Kukaribisha Rabaone, kama ni mara ya kwanza kufika hapa, basi ni kuombe ujiunge kwa kitufe chekundu hapo ili tuende sambamba. Leo nataka niongelee ugonjwa ambao sasa hivi ni ugonjwa maarufu na unawasumbua watu wengi mno kwa sasa hivi. Huu ni ugonjwa ambao umefanana kabisa kama chunjua, lakini hizi siyo chunjua, hizi zinaitwa syringoma. So syringoma ni nini? Syringoma ni uvimbe wa ngozi ambao husababishwa na kuongezeka kwa tezi za jasho. Mara nyingi hupatikana kwenye kope, kwenye mashavu, lakini pia unaweza kutokea kwenye uso, shingo, kifua na mara nyingine hata sehemu za siri. Japo si mara nyingi sana kutokea kwenye sehemu za siri, lakini unaweza ukatokea kwenye sehemu za siri. Syringoma kwa kawaida ni ndogo na ni laini na zinachukua rangi ya nyama au rangi ya ngozi. Kwa hiyo kama we ni mweupe zitakuwa nyeupe, kama we ni mweusi zitakuwa nyeusi. Na huwa zinatofautiana ukubwa kwa kutoka kwenye milimita chache hadi sentimita chache. Kwa hiyo kiwango huwa ni kuanzia labda milimita 1 hadi milimita 3. Kwa kawaida wa syringoma hawana maumivu, lakini wakati mwingine wanaweza kuwasha au kuambukiza kabisa. Sababu halisi ya syringoma haijulikani, lakini inazaniwa kuwa ni maradhi ya kurithi. Hupatikana zaidi kwa watu walio na ngozi nzuri, yani wenye ngozi softi, kwa watu walio na uzito wa kupitiliza kiasi, yani wale feta. Lakini pia wanapatikana kwa watu wa umri wa kati na wahanga zaidi ni wanawake. Ila ugonjwa huu unaweza kumpata mtu yeyote, mwanamke au mwanaume, baada tu ya kubalee, lakini asilimia kubwa ya wahanga ni wanawake. Hakuna matibabu ya syringoma, yaani syringoma haina matibabu, yaani syringoma haina matibabu kamili, lakini inaweza ikaondolewa kwa baadhi ya kufanya kwa kufanya baadhi ya vitu, yani kwa matibabu mbalimbali, ikiwemo ni pamoja na electrocautery. Huu ni utaratibu ambao mkondo mdogo wa umeme hutumiwa kupasha joto kuharibu syringoma. Cryotherapy. Huu ni utaratibu ambao nitrogen kioevu hutumika kugandisha na kuharibu syringoma. Tiba ya leza. Huu ni utaratibu ambao leza hutumiwa kufanya syringoma kuwa mvuke. Kukatwa kwa upasuaji. Huu ni utaratibu ambao syringoma hutolewa kwa kutumia kwa upasuaji. Pia kuna baadhi ya vipodozi na mimea inaweza kusaidia pia kuondosha hizi syringoma. Na matibabu bora ya syringoma inategemea ukubwa na eneo la tama pamoja na mapendekezo ya mtu binafsi ambaye ni mgonjwa wa syringoma. Hapa kuna vidokezo vya kuzuia syringoma. Moja, epuka kuchomwa na jua kupita kiasi. Hii inawalenga sana wale ambao wanafanya kazi juani kuanzia asubuhi tu jioni, wapo kwenye hatari mno za kupata haya maradhi ya syringoma. Mbili, tumia kinga ya jua yenye SPF ya 30 au zaidi kila siku, hata siku za mawingu. Hii kinga ya jua ni nini? Screen, zile sunscreen. Watu wa vipodozi wanazifahamu sana sunscreen. Tumia sunscreen yenye uwezo au yenye kinga ya jua ambayo ina kinga zaidi ya, yani ina SPF ya zaidi ya 30 au 30 na kuendelea. Tatu, epuka kuvaa au kutumia vipodozi ambavyo ni comedogenic, ambayo ina maana kwamba inaweza kuziba pores, yani yale matobo ya ngozi. Kuvaa inamaanisha nini? Wale wanaovaa maski, wanaotumia zile sijui vipodozi vya maski, kuvaa maski usoni, waepuke sana kuvaa zile maski au kupaka maski ambazo zina comedogenic. Osha uso wako mara mbili kwa siku na kisafishaji laini. Yaani hapa natumia cleanser, zile soap cleanser zile. Tumia sabuni zenye uwezo ambazo ni laini na zenye uwezo mzuri. Osha uso wako mara kwa mara ili kuondoa seli za ngozi ambazo zimekufa.
Yaani mara kwa mara huo ni mpenzi sana wa kuosha uso. Kuna mwingine akishanawa asubuhi, oho, jioni hata akioga anaoga tu sehemu zingine kwa maana kwamba hata akipitisha maji usoni sijui zitaruanisha nywele, sijui zitafanya nini. Kwa hiyo inakubidi wewe unaosha uso wako mara kwa mara ili kuondoa zile ngozi ambazo zimekufa. Na utaosha na nini? Ndio hilo, unaweza kuosha na cleanser, unaweza ukatumia scrub kusafisha uso mara kwa mara. Na ukiona kwamba hali sio nzuri, basi muone daktari wa ngozi ukigundua mabadiliko yoyote ya ngozi kama vile viuo au fuko. Kwa hiyo kama utaona viuo au fuko, basi jaribu kumuona daktari wa ngozi akusaidie zaidi. Utofauti kati ya chunjua na syringoma ama warts na syringoma, utofauti wake ni nini? Kwanza, zote mbili ni ukuaji wa ngozi usio na afya, lakini zina sababu tofauti tofauti kuonekana na matibabu. Yaani zinatofautiana baadhi ya vitu, kuonekana kwake na matibabu yake pia inatofautiana. Hapa kuna jedwali ambalo lina muhtasari wa tofauti kati ya chunjua na syringoma. Tuanze na chunjua. Sababu. Chunjua sababu yake ni inaletwa na maambukizi ambayo ni papilloma virus ya binadamu ambayo inaitwa HPV. Hii ndiyo inayosababisha kuwa na chunjua. Yaani ni human papilloma virus. Wakati huo syringoma inasababishwa na kuongezeka kwa tezi za jasho. Hiyo ni sababu ya chunjua na syringoma. Muonekano. Chunjua imeinuliwa, mbaya, ina hali kama cauliflower. Yaani muonekano wa chunjua yani ni kubwa kubwa kwanza, alafu zina muonekano mbaya, yani ni kama, yani si unavijua vichunjua ni visundosundo fulani vinyamanyama, yani vimeinuka inuka, vina hali fulani kama ya ua, ua sio ua. Yani ni muonekano ambao ni mbaya mbaya tu ukiuona wa chunjua. Wakati huo syringoma zenyewe ni ndogo, laini na zina rangi ya nyama. Yani chunjua zenyewe ni ndefu ndefu au ni vikubwa vikubwa, vinawezekana vikawa vinyamanyama fulani vimetokea usoni au sehemu yoyote. Lakini syringoma ni ndogo ndogo, alafu ni ziko soft, yani ziko laini na zina rangi ya nini, ya ngozi yako wewe. Mahali chunjua zinaweza zikawepo mikononi, miguuni, popote pale kwenye mwili. Yani chunjua zinakaa sehemu yoyote pale kwenye mwili, chunjua zinakaa. Wakati huo syringoma zenyewe zinakaa kwenye kope, uso, shingo, kifua. Hizi ni sehemu ambazo zinapendelea sana kukaa syringoma, lakini pia zinaweza zikafika kwenye sehemu ya siri. Chunjua hizi zinafika kokote kule, hazina sehemu yoyote ambayo kwamba zinaacha sehemu yoyote. Na ndio maana sasa hivi unakuta walio wengi wanaathirika na hizi chunjua kwenye sehemu za siri. Kwa hiyo unakuta kama ni wa kike inamuongezea minofu mingine ya ziada, kama ni wa kiume inaongeza minofu mingine ya ziada. Ya, hiyo ni chunjua. Maumivu. Chunjua inaweza kuwa chungu, yaani inaumiza. Unakuta unawashwa, labda unapata maumivu makali, hiyo ni chunjua. Wakati huo syringoma ni ya kawaida na haina maumivu. Matibabu. Chunjua inaweza ikatumia cryotherapy, tiba ya leza, dawa za juu na vipodozi vipodozi. Chunjua inaweza ikatibu hivyo. Wakati huo syringoma tumia electrocautery, tiba ya leza, upasuaji na baadhi ya vipodozi pia inaweza ikafanya. Kwa hiyo huu ndio tofauti kati ya chunjua na syringoma. Ikiwa una ukuaji wa ngozi unaoujali, ni muhimu kumuona daktari au dermatologist ili kupata uchunguzi na matibabu. Kwa hiyo ngozi yako jinsi inavyokuwa, wewe mwenyewe unaona, ngozi yangu iko hivi, ngozi yangu iko vile. Kwa hiyo unaweza ukawaona wataalamu wakakusaidia sana kwenye matibabu. Huo ni tofauti kati ya chunjua na syringoma.